Unakwenda kwenye eneo fulani unashangaa ni watambikaji kweli kweli, watu wa kutoa kafara, zindiko, tambiko, kafara ya watu, ya wanyama, ya ndege kama kuku, njiwa na kuendelea. Maana uovu unaoachiliwa pale ni wa kafara, ni wa mazindiko, ni wa matambiko, kwa kutumia kondoo, mbuzi, ng'ombe, punda. Biblia inasema kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme. Kwa hiyo kwanza tunataka tushughulikie falme. Falme maana yake ni nini? Eneo ambalo limeshikilia mimi, ufalme ambao umeshikilia mimi, falme zilizoshikilia mimi ni eneo ambalo limeshikiliwa. Okay, kwa mfano mimi sina uzao au sina kazi au sina mtaji wa biashara au sina nguvu za Mungu kwenye huduma yangu. Jambo la kwanza nalopaswa kushughulika nalo ni juu ya mapepo ya eneo hilo nililoko nalo kwenye huduma. Huduma yangu iko wapi? Iko Sakina. Yale mapepo yaliyoko kwenye hilo eneo la Sakina hilo, hayo mapepo ya eneo natakiwa nishughulike nayo hayo, niyafunge, niyashughulikie sawa sawa. Jambo la pili, nimshughulikie yule mwenye mamlaka, maana yake yule anayetawala makundi. Makundi gani? Anatawala makanisa au vikundi vya maombi au huduma zilizoko kwenye eneo la Sakina. Yuko kiongozi ambaye ni mkuu wa anga, mkuu wa eneo lile ambalo mimi nina huduma. Wamenizuia nisikue kiroho, nisiongezeke kiroho. Wamenizuia nguvu za Mungu zisidhihirike, watu wasifunguliwe. Wamenizuia watu wasipokee mafundisho, wasipokee uponyaji. Lazima nishughulike na ile eneo, nishughulike na yule mkuu wa lile eneo. Kama ni uzinzi unasimamiwa hapa, kwamba watumishi wa Mungu ni kwa mfano wa kanisa moja mpaka kesho, ingawa tunamwomba Mungu kwamba ishie sasa, isiendelee tena. Kila mchungaji aliyeanzisha, aliyefuata, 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 aliyefuata anaondolewa kwa sababu tu ya uzinzi. Na ni kanisa la kiroho, maana yake liko kwenye ulimwengu wa roho, inapigana vita kiroho, silaha zake za kiroho, mamlaka yake ya kiroho. Maana yake nini? Lile eneo pale kuna roho ya uzinzi ambayo imeachiliwa, na ukifuatilia kwa karibu utashangaa hilo eneo, hata huyo aliyetoa ile eneo, familia yake imekumbwa na hiyo roho mpaka watoto wakaachana na mke wake. Maana yake ni eneo lina hiyo roho. Yule mkuu aliyesimamia hapo, kazi yake ni kuachilia uovu unaoitwa uzinzi ili kudhoofisha nguvu. Anasema hivi, wakuu wa giza hili na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Maana yake ni vikosi vya kutekeleza ule uovu. Kwa hiyo eneo kama hili la Sakina linakuwa na mtawala wake mmoja ambaye anakuwa ni mkuu wa anga wa eneo hili. Yule mkuu wa anga anasema, nataka uovu unaoitwa uzinzi ushuke kwenye shule zote zilizoko kwenye eneo hili kwa wanafunzi wa kike na wa kiume. Kwa hiyo anaagiza, yanakuja mapepo, wale majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, yanakuja mapepo 80 ya uzinzi yanawavaa watoto, yanakuja mapepo 300 ya ulemavu yanawavaa watoto. Watoto wanaanza kutembea kama vile wamelewa. Hamjaona kwenye TV? Vita letu au maombi yetu tutakwenda kushughulika nayo leo ni eneo lililonishikilia au lililonizuia. Wakina Daniel walishughulika na eneo lile la Uajemi. Jambo la pili, mkuu wa ufalme wa anga. Jambo la tatu, uovu uliokuwa umeshikiliwa pale ni utumwa, wasitoke pale. Jambo la nne, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Ndio wale wafalme ambao Gabriel alipoenda kumuita Mikaeli, alipokuja akashangaa yule mkuu wa ufalme wa anga la Uajemi yuko pamoja na wafalme, maanake yuko pamoja na wajumbe wa nyumba ya kumi kumi, yupo pamoja na wakuu wa wilaya za Uajemi wa ulimwengu wa roho, yuko pamoja na wachawi wa mkoa wa ulimwengu wa roho wa Uajemi, yuko pamoja na wale wakuu wa majimbo wa kichawi wa ulimwengu wa roho. Leo tunaenda kuvamia maeneo yote manne katika jina la Yesu Kristo. Na kuhakikishia leo kila cha kwangu cha kwako ambacho kimezuiliwa na kushikiliwa kitakwenda kuachiliwa katika jina la Yesu Kristo. Kwa sababu nani atabakia sasa? Tutashughulikia eneo lote. Tutashughulikia yule mkuu wa lile eneo Tutashughulikia ule uovu ulioachiliwa kwenye lile eneo. Hatimaye tutashughulikia vikosi na majeshi yaliyotumwa kutekeleza ule uovu. Maanake huyu mkuu wa lile anga pale ndio anatoa amri kwamba nahitaji vikosi 300 vya kutekeleza huu uovu. Vyote tutakwenda kushughulika navyo katika jina la Yesu Kristo. Amen. Sasa nataka tumalizie na mstari huu mmoja wa kutoka kitabu cha Luka. Hebu sema kitabu cha Luka. Umefika hapo? Fungua kitabu cha Luka. Ulishasikia watu wakisema kwamba huyu jamaa bwana anaendesha gari yuko vizuri kabisa. Akishaingia kuendesha pikipiki, akili zake zinakuwa kama waendesha pikipiki. Ushasikia? Haya, unasikia huyu jamaa alikuwa anafanya kazi serikalini bwana, akaachishwa kazi, lakini akaingia kuendesha daladala. Ukiingia tu kuendesha daladala, akili zako zinakuwa kama waendesha daladala wote. Maana yake nini? Yule mkuu wa anga wa eneo fulani anayesimamia waendesha daladala wote wanakuwa na tabia moja. Utashangaa kwamba mbona tulikuwa kwenye ziara pamoja na huyu mkuu, tukapita kwenye eneo hili linaloitwa Temeke, tukalala hapa, hakukuwa na shida. Tulipotoka Temeke tu tukaingia Kinondoni, ghafla pepo la uzinzi likamshika. Kwa nini? Ile eneo la Kinondoni, yule mkuu pale alikuwa ameachilia pepo la uzinzi ndio linasimamia na kutawala eneo hilo. Huku kote hakulewa, hakunywa, lakini tulipofika tu kwenye eneo hili la Ilala la Sinza, ghafla akanywa, ghafla akalewa. Lakini mbona kule hakulewa? Mbona kule kwa namna ya pombe? Le eneo la Sinza yuko mkuu wa anga mahali pale kwenye ile eneo ameachilia uovu unaoitwa ulevi. Hata mtu mwingine anatoka Mbagala anasema anaenda kunywa Sinza, anatoka Kawe anasema anaenda kunywa Sinza, anatoka Kigamboni Geza Ulole anasema anaenda kunywa Sinza, anatoka Gongo la Mboto anasema anaenda kunywa Sinza. Kwa nini? Yule mkuu wa anga lile ameachilia uovu unaoitwa ulevi, na mapepo yaliyomwagwa pale yanakusanya watu kama vile vipepeo vinavyokusanywa kwenye mwanga, kacha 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 kacha, vinakuja pale sehemu moja. Nini maana yake? Nimesema hivi, chochote ambacho mimi nimeshikiliwa nacho, wewe umeshikiliwa nacho, kimezuiwa na mkuu wa anga. Nataka tuanze moja kushambulia. Tunataka tuanze kushambulia mapepo yaliyotumwa kutekeleza, kuzuia au kusababisha hiyo hali. Jambo la pili, nataka tushambulie ule uovu ulionishikilia, uliokushikilia. Ile jambo, aidha ni ugonjwa, aidha ni kufeli, chochote kile kilichokushikilia. Jambo la tatu, yule mkuu sasa. Jambo la nne, eneo. Nitakufundisha maombi jinsi tutakavyofanya ili damu ya Yesu Kristo inapotawala eneo, yule mkuu hawezi tena kutawala ile eneo, kwa sababu damu ya Yesu Kristo ndio imetawala. Amen. Alafu pia hawezi tena kuagiza uovu uje kwenye ile eneo. Lakini pia kama hawezi kuagiza uovu, hawezi kuagiza tena mapepo ya kubeba ule uovu. Maana uovu ule unabebwa na yale mapepo. Wale wa majeshi ya pepo ambao katika ulimwengu wa roho ndio yanayobeba uzinzi au ulevi, yanakwenda nayo. Yanasema mimi nitamwingia huyu, yanamwingia pa, nashangaa ghafla shule imeharibika. Kwa nini eneo fulani wanaamini sana mambo ya ushirikina? Kwa nini kabila fulani liko hivi? Juu yao kuna mkuu wa anga katika lile eneo ambaye ameachilia majeshi ya pepo mabaya yaliyobeba uovu wa aina ile ya eneo lake. Halo?
Amen.
Kila eneo la kwangu, la kwako ambalo limeshikiliwa, linalosababisha watoto wote wa mtaa huu, unaangalia kila mtaa, huu mtaa mzima, kila mtoto amepata ujauzito. Yule mkuu wa anga lile eneo ameachilia mapepo ambayo yamebeba roho ya kupata ujauzito kabla ya ndoa, ili lile eneo lote watu waibike kwa jinsi hiyo. Kwenye mashule, shangaa, mtoto alikuwa yuko vizuri kabisa, yani amefaulu vizuri kabisa darasa la 7. Nikamwambia ngoja nimpeleke shule ya private au nimpeleke shule ya government. Ameingia form 1, ghafla mtoto amebadilika. Mbona huku nyuma alikuwa anaingia, aliongoza kuanzia la kwanza mpaka la 7, anaingia huku haelewi kitu darasani. Nini kimetokea? Yule mkuu wa anga la eneo lile kule alikokuwa anasoma alikuwa hashughuliki na akili za watoto.
Huyu mkuu wa anga hili huku la Ngarenaro, shule ya Ngarenaro ya sekondari, huyu mkuu wa anga hili ya shule ya sekondari ya Kaloleni, shule ya sekondari ya daraja mbili, huyu mkuu huyu kazi yake ni kushughulika na akili za watoto. Anaachilia pepo la kufeli. Mtoto badala ya kwenda kusoma aende akaangalia yale mabwawa ya maji machafu kule, magari yanakwenda kumwaga. Yaani anakaa pale anaangalia tu, ndio furaha yake tu, hasikii harufu wala nini. Kumbe ni pepo liko hapo. Tunataka tushughulike, waachie kila walichokishikilia. Yaani hata kama kilishikiliwa na mkuu wa anga wa eneo la Uarabuni, yule mkuu wa anga akatuma mapepo, majeshi, vikosi kutoka Uarabuni vikaenda vikakamata, hata kama vilikuja huku Tanzania vikakamata, au mkuu wa anga la Ujerumani, au mkuu wa anga wapi, popote pale. Tunataka leo Mungu atupe neema katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Una mahitaji yako yale 7 au zaidi. Wengine wameshaleta huku mbele, si ndio eh? Na wewe hakikisha kwamba unaandika mambo unahitaji Mungu akutendee, akufanyie. Wako watu wako Marekani wameandika na wametuma. Wako wengine wako Uingereza wameandika na wametuma. Hata leo hii wako walikuwa wananikumbusha kwamba mtumishi, endelea kutuweka na sisi, kutuunganisha kwenye hayo maombi. Wako watu wako Kenya na wameandika na wametuma. Wako wengine wako hapa Tanzania lakini hawako Arusha, wameandika na wametuma. Na nafikiri kuanzia kesho kwa neema ya Mungu, labda tunamwamini Mungu kila kitu kitakuwa kimekamilika. Tayari tutakuwa na akaunti kwenye YouTube kwa ajili yetu na kwa ajili ya wenzetu ambao wako mbali, ambao wiki hii nzima walikuwa kwenye maombi pamoja na sisi, wamefunga, lakini wanasema walitamani sana kushiriki yale maombi pamoja na sisi. Kwa hiyo Mungu ametupa neema, leo tumefungua akaunti kwenye YouTube, na baadaye tena jioni sana au usiku mtaalamu wetu ata upload baadhi ya vitu ambavyo Mungu alikuwa anafanya mahali hapa na maombi tuliyokuwa tunayafanya, na wenzetu wataenda kushiriki pamoja na sisi maombi yale katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kwa hiyo na sisi pia tutakwenda kushiriki huko pia. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba usimame kwa miguu yako. Yu Bwana,
Bwana
yu Bwana
asifiwe. Amefufuka kifoni yu Bwana, na kila
ulimi ukiri ya kwamba Yesu ndiye Bwana,
ni mshindi,
ni mshindi,
ni mshindi,
asifiwe, amefufuka kifoni, mshindi, na kila ulimi ukiri ya kwamba Yesu ni mshindi, anaweza,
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 asifiwe,
amefufuka kifoni, anaweza, na kila ulimi ukiri ya kwamba Yesu anaweza. Kumbuka, kuanzia tarehe 1 mpaka kesho tarehe 7, kwa neema ya Mungu tumekaa kwenye maombi na Mungu ametusaidia, na kila mwaka Mungu alituwekea ndani ya mioyo yetu Kwamba tuandike mahitaji 7 au zaidi ambayo tunatamani Mungu atufanyie kwenye mwaka huo. Yule ufalme ambao tulikuwa tumenyang'anywa, miliki, mamlaka, nguvu ambazo tulikuwa tumenyang'anywa, tutajenga utukufu wa Mungu maishani mwetu. Maana kama kuna kitu ambacho tumelose, ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa 17 mstari wa 22, Yesu Kristo anamwambia Mungu ya kwamba utukufu ule ulionipa mimi nimewapa na wao. Biblia inasema kule kwenye Warumi, wote wametenda dhambi, wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Sisi ambao tumeamua kwa upya kabisa kumkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, Yesu Kristo ametupa ule utukufu ambao alipewa na Baba. Maana yake mambo ambayo Yesu alikuwa akiyafanya hapa duniani, kama ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Injili ya Yohana, ya kwamba tutafanya mambo yale yote na makubwa kuliko yale tutafanyaje? Tutayafanya. Tunataka hivi vitu vitokee katika jina la Yesu Kristo kwenye maisha yetu, yasiwe maneno matupu.
Amen. Yes.
Kwa hiyo yale mahitaji yako 7 ambayo tunayapeleka mbele za Mungu mwaka huu mzima, tunataka mwisho wa mwaka kama ilivyokuwa mwaka jana tutoe shuhuda juu ya jinsi ambavyo Mungu ametutendea katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Sasa napenda niseme hivi, wako watu ambao kabla ya ibada ilikuwa, kabla ya neno ilikuwa tuombe nao mmoja mmoja, lakini nataka nikwambie tunapoenda kufanya haya maombi yatagusa zaidi ya vile ambavyo tulikuwa tuombe mmoja mmoja katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Yaani huko ndani ya moyo wako usiwaze kwamba mtumishi itakuwaje, hata lini, saa ngapi, tukimaliza ibada ni huko ndani yako huko. Tukimaliza hapa ibada, kila mtu atatoka hapa akiwa ameushinda ufalme wa adui yake.
Amen.
Kama ambavyo wakina Labani ndugu zake Rebeka walimwambia Rebeka kule kwenye Mwanzo mlango wa 24 mstari wa 60 ya kwamba uwe wewe mama wa 10,000 mara elfu mara 10,000, na uzao wako utawale umiliki malango ya adui zako. Na sisi leo tunakwenda kumiliki malango ya adui zetu katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu tumejua siri ya kumiliki malango ya nini?
Katika jina la Yesu. Amen.
Ya adui zetu. Amen. Kwa jambo la kwanza tutakaloenda kuanza nalo ni toba, kumkaribisha Yesu Kristo ndani ya mioyo yetu. Anapoingia huko ndani, anadwell, anakaa pamoja na sisi, anatembea pamoja na sisi. Jambo la pili, tutaenda kuanza kushughulikia malango ya kuzimu, na malango hayo ya kuzimu yanawakilishwa na majeshi ya pepo wabaya, maana yake vikosi vya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Cha pili, yanawakilishwa na uovu wa kuwa giza hili. Cha tatu, yanawakilishwa na wenye mamlaka, wale viongozi wa maeneo. Cha nne, wanawakilishwa na maeneo, wana specify, wanakwambia kwamba hili eneo ni la kwangu mimi, unaingiaje kwenye anga langu hili? Sisi leo tunaenda kuingia kinyume na matakwa yao katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Amen. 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 Amen.
Hebu sema Bwana Yesu Kristo, Bwana Yesu Kristo, ninakuja mbele zako, ninakushukuru kwa neema ulionipa ya kusikia kutoka kwako.
Bwana Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo. Ninakuja mbele zako. Ninakushukuru kwa neema uliyonipa ya kusikia kutoka kwako.
Asante Bwana Yesu kwa kunikirimia maarifa.
Asante Bwana Yesu kwa kunikirimia maarifa.
Asante Bwana Yesu kwa kunipa ufunuo, kwa kunipa maarifa, kwa kunipa ufahamu.
Asante Bwana Yesu kwa kunipa ufunuo, kwa kunipa maarifa, kwa kunipa ufahamu.
Sasa ninasogea mbele zako kwa unyenyekevu mkubwa, kwa moyo uliopondeka, uliovunjika na wenye toba.
Sasa ninasogea mbele zako kwa unyenyekevu mkubwa, kwa moyo uliopondeka, uliovunjika na wenye toba.
Ukisema kwenye neno lako, wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, na ukasema ya kwamba tulikuwa wafu kwa maovu yetu, kwa dhambi zetu.
Ukisema kwenye neno lako, wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, na ukasema ya kwamba tulikuwa wafu kwa maovu yetu, kwa dhambi zetu.
Ee Bwana Yesu Kristo, ninaungama na kutubu mbele zako
Ee Bwana Yesu Kristo, ninaungama na kutubu mbele zako kila uovu, kila dhambi iliyopelekea Lusifa, Shetani akachukua mamlaka niliyokuwa nimepewa na Mungu.
kila uovu, kila dhambi iliyopelekea Lusifa, Shetani akachukua mamlaka niliyokuwa nimepewa na Mungu. Naungama na kutubu kwa ajili yangu mimi Nehemia.
Naungama na kutubu kwa ajili yangu mimi Thomas.
Naungama na kutubu katika yale yote niliyokukosea nami nikayafanya yasiyokupendeza, yaliyo maovu na yaliyo kinyume nawe.
Naungama na kutubu katika yale yote niliyokukosea nami nikayafanya yasiyokupendeza, yaliyo maovu na yaliyo kinyume nawe.
Ee Bwana Yesu Kristo, ninaungama na kutubu kwa kutokukuamini wewe, kwa kutokukukiri wewe kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Ee Bwana Yesu Kristo, ninaungama na kutubu kwa kutokukuamini wewe, kwa kutokukukiri wewe kama Bwana na Mwokozi kwa maisha yangu.
Ninaungama na kutubu Kwa kutokukuamini wewe kwa moyo wangu wote, kwa kutokukukiri wewe kwa kinywa changu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Ninaungama na kutubu Kwa kutokuamini wewe kwa moyo wangu wote, kwa kutokukiri wewe kwa kinywa changu Wa maisha yangu.
Ee Bwana Yesu naomba unirehemu, naomba unisamehe pale nilipofanya uzinzi, uasherati, ukahaba, umalaya na ngono kinyume na mapenzi yako, na hiyo ikasababisha utukufu wako ukapungua, ukaondoka, ukaacha kuongezeka, mamlaka ikanyang'anywa.
Ee Bwana Yesu Kristo, naomba unirehemu, naomba unisamehe pale nilipofanya uzinzi, uasherati, ukahaba, kinyume na mapenzi yako, na hiyo ikasababisha utukufu wako ukapungua, ukaacha kuongezeka, mamlaka Ikanyang'anywa.
Ninaungama na kutubu kwa ajili ya uzinzi, ninaungama na kutubu kwa ajili ya ibada ya sanamu niliyoifanya, kuwaendea waganga wa kienyeji, ibada ya sanamu niliyoifanya, kuwaendea wachawi, wapiga bao, kuwaendea wapiga mafundo,
Ninaungama na kutubu kwa ajili ya uzinzi, ninaungama na kutubu kwa ajili ya ibada ya sanamu niliyoifanya, kuwaendea waganga wa kienyeji, ibada ya sanamu niliyoifanya, kuwaendea wachawi, wapiga bao, kuwaendea wapiga mafundo, wasoma ramli, wale wanajimu.
wasoma ramli, wale wanajimu, Ninaungama na kutubu kwa ajili ya kuabudu sanamu.
Ninaungama na kutubu kwa ajili ya kuabudu sanamu.
Ninaomba unirehemu, ninaomba unisamehe pale nilipoabudu sanamu kwa kujua, pasipo kujua, ninaungama, ninatubu, naomba unirehemu, naomba unisamehe.
Ninaomba unirehemu, naomba unisamehe pale nilipoabudu sanamu kwa kujua, pasipo kujua, ninaungama, ninatubu, naomba unirehemu, naomba unisamehe.
Damu ya Yesu Kristo initakase, inisafishe na kuniosha uovu wote na dhambi zote.
Damu ya Yesu Kristo initakase, inisafishe na kuniosha uovu wote na dhambi zote.
Ninaungama na kutubu kwa ajili ya kila damu niliyoimwaga
Ninaungama na kutubu kwa ajili ya kila damu niliyoimwaga isiyo na hatia, damu za wanadamu wenye umri mkubwa na umri mdogo, damu za wanyama,
isiyo na hatia, damu za wanadamu wenye umri mkubwa na umri mdogo, damu za wanyama, kondoo, mbuzi, ng'ombe, damu za ndege kama kuku na njiwa.
damu za ndege kama kuku na njiwa.
Naungama na kutubu kwa ajili ya kumwaga damu zisizo na hatia, na ikapelekea nikanyang'anywa nafasi na shetani.
Naungama na kutubu kwa ajili ya kumwaga damu zisizo na hatia, na ikapelekea nikanyang'anywa nafasi na shetani.
Pale nilipotoa kafara, nikafanya zindiko, nikatambika, nikaweka maagano, nikanuiza makaburini, nikaweka viapo na wafu, nikaweka nadhiri na waganga wa kienyeji.
Pale nilipotoa kafara, nikafanya zindiko, nikatambika, nikaweka maagano, nikanuiza makaburini, nikaweka viapo na wafu, nikaweka nadhiri na waganga wa kienyeji.
Ninaungama na kutubu kwa ajili ya kila nira, kila kifungo, kila mafundo yaliyotokana na huo uovu.
Ninaungama na kutubu kwa ajili ya kila nira, kila kifungo, kila mafundo yaliyotokana na huo uovu.
Ninaungama na kutubu kwa ajili ya kila madhabahu iliyojengwa ndani yangu, kwenye mazingira yanayonizunguka, na ashera yake na sadaka zake.
Ninaungama na kutubu kwa ajili ya kila madhabahu iliyojengwa ndani yangu, kwenye mazingira yanayonizunguka, maashera yake na sadaka zake.
Naungama na kutubu kwa kutokutii, kutokuyashika, kutokuwa mwaminifu, kutokuyafanya maagizo, maagano na amri zote alizoniamuru Mungu.
Naungama na kutubu kwa kutokutii, kwa kutokuyashika, kutokuwa mwaminifu, kwa kutokuyafanya maagizo, maagano na amri zote alizoniamuru Mungu.
Ninaungama na kutubu.
Ninaungama na kutubu.
Ee Bwana Yesu Kristo, ninaomba unirehemu, ninaomba unisamehe.
Ee Bwana Yesu Kristo, ninaomba unirehemu, ninaomba unisamehe.
Hii toba Bwana Yesu, damu ya Yesu Kristo iondoe kila doa, kila waa, kila kunyanzi, kila lawama, kila uchafu, kila uovu, kila uasi, kila hatia, kila dhambi, kila laana, kila ugonjwa, kila mikosi, kila mauti, kila nuksi, kila balaa, kila hati ya mashtaka.
Hii toba Bwana Yesu, damu ya Yesu Kristo iondoe kila doa, kila waa, kila kunyanzi, kila lawama, kila uchafu, kila uovu, kila uasi, kila hatia, kila dhambi, kila laana, kila ugonjwa, kila mikosi, kila mauti, kila nuksi, kila balaa, Kila hati ya mashtaka.
Damu ya Yesu Kristo ifute, iondoe, ivue, iharibu, iangamize hati zote za mashtaka kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Damu ya Yesu Kristo ifute, iondoe, ivue, iharibu, iangamize hati zote za mashtaka kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kwa damu ya Yesu Kwa damu ya Yesu Kristo.
Ee Bwana Yesu, kwa upya kabisa na kwa hiari yangu, sawa sawa na Ufunuo wa Yohana ule mlango wa 3 na mstari wa 20.
Ee Bwana Yesu, kwa upya kabisa na kwa hiari yangu, sawa sawa na Ufunuo wa Yohana ule mlango wa 3 na mstari wa 20.
Ee Bwana Yesu, nimeisikia sauti yako ikibisha hodi kwenye
Ee Bwana Yesu, nimeisikia sauti yako ikibisha hodi
Ninakualika, ninakukaribisha, ninakuamini, ninakukiri, ninakukaribisha, unizae mara ya pili, uingie ndani yangu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, unizae mara ya pili, ufanyike kuwa Bwana na Mwokozi na mponyaji na mfariji na kiongozi wangu na mlinzi wangu, ufanyike kuwa mchungaji wangu, ufanyike kuwa mfalme kwenye maisha yangu kuanzia leo na siku zote, ufanyike kuwa wakili wangu, mtetezi wangu kuanzia leo na siku zote.
Ninakualika, ninakukaribisha, ninakuamini, ninakukiri, ninakukaribisha, unizae mara ya pili, uingie ndani yangu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, unizae mara ya pili, ufanyike kuwa Bwana na Mwokozi na mponyaji na mfariji na kiongozi wangu na mlinzi wangu, ufanyike kuwa mchungaji wangu, ufanyike kuwa mfalme kwenye maisha yangu kuanzia leo na siku zote, ufanyike kuwa wakili wangu, mtetezi wangu kuanzia leo na siku zote.
Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa.
Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa.
Asante Bwana Yesu kwa kunizaa mara ya pili.
Asante Bwana Yesu kwa kunizaa mara ya pili.
Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa.
Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa.
Kuanzia sasa mimi ni kiumbe kipya,
Kuanzia sasa mimi ni kiumbe kipya,
ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya, sawa sawa na neno la Mungu kwenye Wakorinto mlango wa pili mstari wa 5, kwenye Wakorinto wa pili mlango wa 5 mstari wa 17.
ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya, sawa sawa na neno la Mungu. Kwenye Wakorintho mlango wa pili mstari wa 5. Kwenye Wakorintho wa pili mlango wa 5 mstari wa 17.
Ee Bwana Yesu, naitoa sasa roho yangu iungane na Roho Mtakatifu na kuwa kitu kimoja, na utoa mwili wangu na viungo vyake viwe nyumba ya sala ya Roho Mtakatifu,
Ee Bwana Yesu, naitoa sasa roho yangu iungane na Roho Mtakatifu na kuwa kitu kimoja, na utoa mwili wangu na viungo vyake iwe nyumba ya sala ya Roho Mtakatifu,
viwe hekalu la sala la Roho Mtakatifu,
iwe hekalu la sala la Roho Mtakatifu, iwe nyumba ya ibada.
liwe nyumba ya ibada. Mwili wangu, viungo vyangu viwe hekalu la ibada ya Roho Mtakatifu, na nafsi yangu iwe ni kiwanda cha Roho Mtakatifu cha kuzalisha mema, mawazo mema, nia njema, ufahamu mwema, akili njema, kumbukumbu njema.
Mwili wangu, viungo vyangu iwe hekalu la ibada ya Roho Mtakatifu, na nafsi yangu iwe ni kiwanda cha Roho Mtakatifu cha kuzalisha mema, mawazo mema, nia njema, ufahamu mwema, akili njema, kumbukumbu njema.
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Sasa ninaita uweza na nguvu za Roho Mtakatifu kunishukia, zinivae.
Sasa ninaita nguvu za Roho Mtakatifu kunishukia, zinivae.
Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu Kristo, nijaze nguvu za Roho Mtakatifu.
Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu Kristo, nijaze nguvu za Roho Mtakatifu.
Shetani asinishinde, dhambi isinishinde, majaribu yasinishinde, uzinzi usinishinde, ulevi usinishinde, magonjwa yasinishinde, laana isinishinde, mikosi na balaa na nuksi zisinishinde, mauti isinishinde, utasa usinishinde, umaskini usinishinde, madeni yasinishinde, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa neno la Kristo, kwa neno la Kristo.
Shetani asinishinde, dhambi isinishinde, majaribu yasinishinde, uzinzi usinishinde, ulevi usinishinde, magonjwa yasinishinde, laana isinishinde, mikosi na balaa na nuksi zisinishinde, mauti isinishinde, utasa usinishinde, umaskini usinishinde, madeni yasinishinde, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa neno la Kristo, kwa neno la Kristo.
Asante Bwana Yesu, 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 asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu, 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 asante Bwana Yesu.
Hatimaye ninazidi kuwa hodari katika Bwana Yesu Kristo na katika uweza wa nguvu zake.
Hatimaye ninazidi kuwa hodari katika Bwana Yesu Kristo na katika uwezo wa nguvu zake.
Ninavaa silaha zote za Mungu ili kuweza kushindana, kupigana siku ya uovu, siku ya majaribu itakapokuja, na nikisha kushinda nasimama imara.
Ninavaa silaha zote za Mungu ili kuweza kushindana, kupigana siku ya uovu, siku ya majaribu itakapokuja, na nikisha kushinda nasimama imara.
Basi nasimama imara, hali nimejifunga kweli kiunoni mwangu na kuvaa diria ya haki kifuani mwangu na kujifungia miguu yangu utayari niupatao kwa injili ya amani.
Basi nasimama imara, hali nimejifunga kweli kiunoni mwangu na kuvaa diria ya haki kifuani mwangu na kujifungia miguu yangu utayari niupatao kwa ajili ya amani.
Tena natwaa chepeo ya wokovu, navaa kichwani mwangu kwa mkono wangu wa kushoto nabeba ngao ya imani, kwa mkono wa kulia nabeba upanga wa Roho, kwa maana kushindana kwangu mimi si juu ya damu, si juu ya nyama, bali ni dhidi ya falme, ya wenye mamlaka, ya wakuu wa giza hili, ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Tena natwaa chepeo ya wokovu, navaa kichwani mwangu kwa mkono wangu wa kushoto nabeba ngao ya imani, kwa mkono wa kulia nabeba upanga wa Roho, kwa maana kushindana kwangu mimi si juu ya damu, si juu ya nyama, bali ni dhidi ya falme, ya wenye mamlaka, ya wakuu wa giza hili, ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Ndiyo maana nimebeba upanga wa Roho.
Maana nimebeba upanga wa Roho.
Ndiyo maana nimebeba upanga
Ndio maana nimebeba
Nimebeba upanga wa Roho. Ndio maana nimebeba upanga wa Roho kwa ajili ya kuchinja wafalme wenye mamlaka, wakuu wa giza hili, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Sasa sawa sawa na neno la Mungu kwenye Luka mlango wa 11 mstari wa 21 na wa 22, Yesu Kristo alisema maneno haya: mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake anapoilinda nyumba yake, mali yake iko salama. Lakini mtu mwenye nguvu zaidi ambaye ni Yesu Kristo, lakini mtu mwenye nguvu zaidi kuliko yeye, kuliko shetani, ambaye ni Yesu Kristo, amshambuliapo na kumshinda, humnyang'anya silaha zake zote alizozitegemea na kuchukua nyara. Bwana Yesu Kristo, kuanzia sasa ninafunga, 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 ninafunga kila falme, ninafunga kwa kuzungusha damu ya Yesu Kristo,
Kuzungusha damu ya Yesu Kristo.
Nazungusha damu ya Yesu Kristo, nazungusha damu ya Yesu Kristo kila falme, falme, ufalme ulioshikilia maisha yangu, ulioshikilia hatima yangu, ufalme ulioshikilia uzao wangu, ulioshikilia watoto wangu, ufalme ulioshikilia kichwa changu, unaoleta masumbufu kwenye kichwa changu, ufalme ulioshikilia kifua changu, ufalme ulioshikilia kiuno changu, ufalme ulioshikilia miguu yangu, ulioshikilia mkono wangu wa kushoto, ulioshikilia mkono wangu wa kulia, kila ufalme wa ulimwengu wa giza ulioshikilia tumbo langu la uzazi au la chakula au figo au mapafu au moyo au akili, kila ufalme wa ulimwengu wa giza ulioshikilia afya yangu, uchumi wangu, na uzungusha damu ya Yesu Kristo, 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 damu ya Yesu Kristo. Kila ufalme ulioshikilia elimu ya watoto wangu, ulioshikilia uzao wangu, ulioshikilia mali zangu, fedha zangu, hazina zangu, nyota zangu, ufalme ulioshikilia ndoa yangu, uzao wangu, kibali changu, baraka zangu, ufalme ulioshikilia wito Mungu alionitia, kusudi Mungu alionitia, utumishi Mungu alionipa, huo ufalme na uzungushia damu ya Yesu Kristo, ninaufunga.
Zungushia damu ya Yesu. Ninaufunga.
Hebu funga kwa damu ya Yesu Kristo, zungusha damu ya Yesu Kristo, zungusha damu ya Yesu Kristo kwenye anga, kwenye anga la ile eneo, anga la huo ufalme, anga la ile eneo, iwe ni kule kijijini kwangu, zungusha damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo kule nilikozaliwa, ninakoishi, nilikosoma, ninapofanya kazi, ninapofanya biashara, zungusha damu ya Yesu Kristo, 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 kule shamba langu lilipo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, kule mifugo yangu ilipo, damu ya Yesu Kristo, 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 Ninafunga wenye wakuu wa eneo wanaoshughulikia makundi ya watu au mtu mmoja mmoja, kila wenye mamlaka walioko dhidi yangu, walioshikilia maisha yangu, ninawazungushia damu ya mwana kondoo.
Ninafunga kwa damu ya Anga la ufalme. Anga la huo eneo. Iwe ni kule kijijini kwangu. Kule nilikozaliwa. Kule shamba langu lilipo. Damu ya Yesu Kristo. Ninafunga wakuu wa eneo wanaoshughulikia makundi ya watu au mtu mmoja mmoja, kila wenye mamlaka walioko dhidi yangu, walioshikilia maisha yangu, ninawazungushia damu ya mwana-kondoo.
Hao wenye mamlaka Kristo.
Nazungusha damu ya
Damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo. Kazini kwangu. Damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo. Nyumbani kwangu. Damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo. Kule wazazi wangu. Wazazi wangu walikozaliwa. Asili yetu. Kwenye asili yetu. Nazungusha damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo. Eneo linalofanyia biashara. Damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo. Yule mwenye mamlaka anayezuia nisifanikiwe, namzungushia damu ya Yesu Kristo.
Namzungushia Yesu Kristo.
Aliyeshikilia tumbo langu la chakula, la uzazi, aliyeshikilia kiuno changu, aliyeshikilia viungo vyangu vya uzazi, aliyeshikilia miguu yangu, aliyeshikilia kifua changu, figo zangu, mapafu yangu, maini yangu, damu yangu, aliyeshikilia moyo wangu, moyo wangu, aliyeshikilia mishipa ya moyo, aliyeshikilia misuli yangu, aliyeshikilia kichwa changu, macho yangu, masikio yangu, pua yangu, kinywa changu, aliyeshikilia koo langu, ninamzungushia damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo.
Aliyeshikilia tumbo langu la chakula, la uzazi, aliyeshikilia kiuno changu, aliyeshikilia viungo vyangu vya uzazi, aliyeshikilia miguu yangu, aliyeshikilia kifua changu, figo zangu, mapafu yangu, maini yangu, damu yangu, aliyeshikilia aliyeshikilia mishipa ya moyo, aliyeshikilia misuli yangu, aliyeshikilia kichwa changu, macho yangu, masikio yangu, pua yangu, kinywa changu, aliyeshikilia koo langu, ninamzungushia
Hebu zungusha damu ya Yesu Kristo kwa hao watawala, hao wenye mamlaka, hao wakuu wa eneo hao. Zungusha, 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 funge, funge kwa damu ya Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo.
Nazungusha, nazungusha, nazungusha damu ya Yesu Kristo. Jina la Yesu Kristo.
Ninawafunga wakuu wa giza hili,
Ninawafunga wa giza hili,
wakuu wa giza hili, wakuu wa giza hili, wakuu wa giza hili, ambao maana yake uovu unaoachiliwa, uovu ulioachiliwa, hiyo ni magonjwa, umaskini, kushindwa, kukata tamaa, ulevi, uzinzi, kuto kuona nguvu za Mungu,
wakuu wa giza hili, wakuu wa giza hili, wakuu wa giza hili, uovu unaoachiliwa, uovu ulioachiliwa, iwe ni magonjwa, umaskini, kushindwa, kukata tamaa, ulevi, uzinzi, kutokuona nguvu za Mungu,
maisha ya uduni kiroho, huo uovu ulioachiliwa,
maisha ya uduni kiroho, uovu
uovu ulioachiliwa ambao ndani yake kuna mikosi, balaa, nuksi, ambao ndani yake kuna laana, mauti, magonjwa, udhaifu, kushindwa, kila aina ya balaa, kila aina ya ubaya, kila aina ya uchafu, na kusanya uovu wote wakuu wa anga hili, wakuu wa giza hili, na wakusanya. Maana yake nakusanya uovu wote uliotumwa maishani mwangu, uliotumwa juu yangu, nakusanya uovu wote uliotumwa juu yangu, ili niwe tasa, ili niwe maskini, ili niwe mgonjwa. Nakusanya kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, uovu wote wakuu wa giza hili na wakusanya, na wakusanya, na wakusanya, na wakusanya. Kusanya na malaika wanakusaidia kusanya, kusanya, malaika wanakusaidia kusanya, malaika wanakusaidia kukusanya, malaika wanakusaidia kukusanya. Kusanya uovu wote uliotupiwa, uovu wote ulioachiliwa juu yangu, juu yako, uovu wote ulioachiliwa maishani mwetu, kusanya uovu ulioachiliwa juu ya familia, juu ya familia, juu ya ndoa, juu ya uzao. Kusanya, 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 kusanya uovu wote, kusanya uovu wote kwa damu ya Yesu Kristo, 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 kwa damu ya Yesu Kristo. Kusanya uovu wote, nazungusha damu ya Yesu Kristo, nazungusha damu ya Yesu Kristo kwenye huo uovu, zungusha damu ya Yesu Kristo, zungusha, usikae kimya, usikae kimya.
Nazungusha,
Ndio ushindi Kuanzia sasa, kila uovu uliokuwa umetumwa shuleni kwangu, shuleni kwa watoto wangu, na ukusanya pamoja kwa damu ya Yesu Kristo, na ukusanya kama mzigo wa kuni, uovu uliotumwa kwenye ndoa yangu,
Kuanzia sasa, kila uovu uliokuwa umetumwa shuleni kwangu, shuleni kwa watoto wangu, na ukusanya pamoja kwa damu ya Yesu Kristo, na ukusanya kama mzigo wa kuni, uovu uliotumwa kwenye ndoa yangu, kwenye uzao wangu, kwa watoto wangu, kwa familia yangu, kwa ndugu zangu, kwa kaka zangu, kwa dada zangu, ili wachanganyikiwe, wawe walevi, wawe wazinzi, waonekane ya kwamba hawana nyuma wala mbele.
kwenye uzao wangu, kwa watoto wangu, kwa familia yangu, kwa ndugu zangu, kwa kaka zangu, kwa dada zangu, ili wachanganyikiwe, wawe walevi, wawe wazinzi, waonekane ya kwamba hawana nyuma wala mbele. Nakusanya huo uovu kwa damu ya Yesu Kristo, kama vile madini ya mercury yanavyotumika kukusanya dhahabu, nakusanya uovu, nakusanya uovu, nakusanya uovu, nakusanya uovu kwa damu ya Yesu Kristo, nakusanya wakuu wa giza hili, na wakusanya kwa jina la Yesu Kristo.
Kusanya huo kwa damu ya Yesu Kristo, kama vile madini ya mercury yanavyotumika kukusanya dhahabu, nakusanya uovu, nakusanya uovu, nakusanya uovu, nakusanya uovu kwa damu ya Yesu Kristo, nakusanya wakuu wa giza hili, na wakusanya kwa jina la Yesu Kristo.
Hatimaye, hatimaye ninakwenda mbele kumalizia, ninawakusanya majeshi ya pepo wabaya
Hatimaye, hatimaye, ninakwenda mbele kumalizia, ninawakusanya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho,
katika ulimwengu wa roho, vikosi vya uovu, vikosi vya kazi vilivyotumwa kuhakikisha ya kwamba uovu unatokea maishani mwangu.
vikosi vya uovu, vikosi vya kazi vilivyotumwa kuhakikisha ya kwamba uovu unatokea maishani mwangu.
Hivyo vikosi ambavyo ni majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, na vikamata, na vikusanya kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, kwa uwezo wa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa neno la Kristo, ninakusanya majeshi yote ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, vikosi vya utendaji kazi katika ulimwengu wa roho, na vikusanya, na vikusanya vilivyoko mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, na vikusanya pamoja vilivyoko juu, vilivyoko chini, na vikusanya pamoja, na vikusanya pamoja vilivyoshikilia hazina zangu za gizani, mali zilizofichwa, hivyo vikosi na vikusanya, na vikusanya, na vikusanya malango ya kuzimu, mageti, malango ya kuzimu, nayakusanya, nayakusanya kwa damu ya Yesu Kristo.
Hivyo vikosi ambavyo ni majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, na vikamata, na vikusanya kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, kwa uwezo wa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa neno la Kristo, ninakusanya majeshi yote ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, vikosi vya utendaji kazi katika ulimwengu wa roho, navikusanya, navikusanya vilivyoko mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, navikusanya pamoja vilivyoko juu, vilivyoko chini, navikusanya pamoja, navikusanya pamoja vilivyoshikilia hazina zangu za gizani, mali zilizofichwa, hivyo vikosi navikusanya, navikusanya, navikusanya malango ya kuzimu, mageti, malango ya kuzimu, nayakusanya, nayakusanya kwa damu ya Yesu Kristo.
Hebu kusanya hivyo vikosi, vikusanye mapepo yote yaliyotumwa, yanayosubiria watoto, yanayosubiria watoto wakienda shule na waharibu.
Nakusanya hivyo vikosi, ya malango ya kuzimu. Yes. Yes.
Kusanya hayo mapepo yote, kusanya hivyo vikosi vyote vinavyosubiria tukifika shule wawape ugonjwa au wawafelishe au kitu kingine chochote.
Nakusanya, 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 na wakusanya, na vikusanya, nakusanya, na yakusanya, na yakusanya, na yakusanya kwa jina la Yesu, na yakusanya, funga kwa damu ya Yesu Kristo, na yafunga pamoja kama mzigo wa kuni kwa damu ya Yesu Kristo.
Kusanya hayo majeshi ya pepo mabaya, yakusanye, yakusanye, yakusanye kwa jina la Yesu Kristo, yakusanye na yafunga kwa damu ya Yesu Kristo, na yafunga pamoja kama mzigo wa kuni kwa damu ya Yesu Kristo. Hebu yafunge kwa damu ya Yesu Kristo, yafunge, yafunge kwa damu ya Yesu Kristo, yafunge kwa damu ya Yesu Kristo.
Nayafunga, nayafunga kwa damu ya Yesu Kristo, nayafunga kwa damu ya Yesu Kristo, nayafunga, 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 nakusanya, nakusanya, nayafunga, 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 nayafunga kwa jina la Yesu Kristo.
Yaliyoko ardhini, yaliyoko baharini, yaliyoko angani, yaliyoko ardhini, yaliyoko baharini, yaliyoko angani, yaliyoko ardhini, yaliyoko baharini, yaliyoko angani, yakusanye, yakusanye yote, yafunge yote, yafunge yote, yafunge yote, yafunge yote kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo, ninaamuru yaanze kuangamia.
Kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo, ninaamuru yaanze kuangamia.
Malaika uliyeko upande wangu, unayetoka kwenye timu ya Mikaeli,
Malaika ulioko upande wangu, uliotoka kwenye timu ya Mikaeli, malaika mkuu wa vita, naingia sasa kuangamiza.
malaika mkuu wa vita, naingia sasa kuangamiza. Natumia upanga wa Roho, silaha zangu zina nguvu hata kuangusha ngome.
Natumia upanga wa Roho, silaha zangu zina nguvu hata kuangusha ngome.
Kuanzia sasa ninaangamiza hivi vikosi vilivyobeba uovu, hivi vikosi, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, nachinja, naharibu, naangamiza
Kuanzia sasa, ninaangamiza hivi vikosi vilivyobeba uovu, hivi vikosi, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, nachinja, naharibu,
Jina la Yesu Kristo.
Katika
Jina la Yesu Kristo.
Na haribu pia uovu uliokuwa umebeba, uovu wote ambao nimekusanya,
Na haribu pia uliokuwa umebeba, uovu wote ambao nimeukusanya, waliokuwa na vizia wasababishe mimba kwa watoto wetu ambao wako shuleni, waliokuwa wanavizia kunyofoa mimba ya wajawazito ambao wako hospitali, walioko nyumbani, waliokuwa wanavizia kuzuia mimba ili wamfanye mtu aonekane tasa.
waliokuwa na vizia wasababishe mimba kwa watoto wetu ambao wako shuleni, waliokuwa wanavizia kunyofoa mimba kwa wajawazito ambao wako hospitali, walioko nyumbani, waliokuwa wanavizia kuzuia mimba ili wamfanye mtu aonekane tasa, Ule uovu uliosababisha kutokuwa na mzunguko wa damu wa kila mwezi, ule uovu uliosababisha excessive bleeding, kubleed kwa muda mrefu, ule uovu uliosababisha roho ya jini mahaba, ya ulevi, ya umaskini, ya kushindwa, ya kurudi nyuma, Kuanzia sasa ninaangamiza kila uovu maishani mwangu,
Ule uovu uliosababisha kutokuwa na mzunguko wa damu wa kila mwezi, uliosababisha excessive bleeding, Kubleed kwa muda mrefu, Ule uovu uliosababisha roho ya jini mahaba, ya ulevi, ya umasikini, ya kushindwa, ya kurudi nyuma. Kuanzia sasa ninaangamiza kila uovu maishani mwangu, kila uovu mbele yangu, nyuma yangu, kushoto kwangu, kulia kwangu, juu yangu, chini yangu, ndani yangu,
kila uovu mbele yangu, nyuma yangu, kushoto kwangu, kulia kwangu, juu yangu, chini yangu, ndani yangu, nje yangu, naangamiza uovu. Angamiza, angamiza kwa damu ya Yesu. Angamiza uovu, angamiza uovu. Magonjwa yote, magonjwa yanaangamia, magonjwa yote yanaangamia, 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 yanaangamia. Angamiza uovu, angamiza kwa damu ya Yesu Kristo, angamiza kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo Nazareti.
Wale wenye mamlaka wanaotoa direction ya kwamba uovu uende mahali gani na vikosi viende, Hao watawala wa eneo wanaotoa dimandi, wanaodimandi, wanaotoa hitaji la uovu fulani kwenye eneo lao na vikosi fulani vya kuhakikisha huo uovu umeingia katikati ya watu.
Wale wenye mamlaka wanaotoa direction ya kwamba uovu uende mahali gani na vikosi viende. Hao watawala wa eneo wanaotoa kwenye eneo lao na vikosi fulani vya kuhakikisha huo uovu umeingia katikati ya watu.
Kuanzia sasa, enyi wenye mamlaka mlio mbele yangu, mlio maishani mwangu, mlio nyuma yangu, mlio kushoto kwangu, mlio kulia kwangu, mlio juu yangu, mlio chini yangu, mlio ndani yangu, mlio nje yangu, mlio kwenye mazingira yanayonizunguka, enyi wenye mamlaka, hata kama mmekaa mfano wa pete,
Kuanzia sasa, enyi wenye mamlaka mlio mbele yangu, mlio maishani mwangu, mlio nyuma yangu, mlio kushoto kwangu, mlio kulia kwangu, mlio juu yangu, mlio chini yangu, mlio ndani yangu, mlio nje yangu, mlio kwenye mazingira yanayonizunguka, enyi wenye mamlaka, hata kama mmekaa mfano wa pete,
katika kwa jina la Yesu Kristo, hata kama mmekaa mfano wa nyoka,
kwa jina la Yesu Kristo, hata kama mmekaa mfano wa nyoka au bundi, au paka, au mti, au jiwe, au mdoli, kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo, na kuangamiza, natumia upanga wa Roho,
au bundi, au paka, au mti, au jiwe, au mdoli, kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo, na kuangamiza, natumia upanga wa Roho, kata, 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 kata wenye mamlaka, kata, maanisha kukata, kata wenye mamlaka, kata wenye mamlaka, kata wenye mamlaka, kata wenye mamlaka, chinja hao, chinja hao, angamiza, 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 kila mwenye mamlaka, angamiza hao, angamiza hao, wanaosimamia maeneo yetu, wanaosimamia uovu, wanaosimamia uovu, angamiza hao, angamiza hao, angamiza hao, kwenye shule wanayosoma watoto wangu, angamiza hao, kwenye makazi yangu, kwenye ofisi yangu, kwenye biashara yangu, kwenye huduma yangu, angamiza wenye mamlaka, na waangamiza, malaika chinja hao, na waangamiza, malaika chinja hao, chinja kwa damu ya Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Falme ambao ni eneo, mapepo yanayohusika na eneo,
Ufalme ambao ni eneo, mapepo yanayohusika na eneo, mapepo yanayohusika na eneo, kama ambavyo nimekusanya
mapepo yanayohusika na eneo, kama ambavyo nimeyakusanya hayo Husika na eneo la kwangu,
Hao wanahusika na eneo la kwangu, eneo la kwangu
eneo la kwangu la Temeke, eneo la kwangu la Sakina, eneo la kwangu la Usangi, eneo la kwangu, hao wanaohusika hao,
eneo la kwangu la Sakina, eneo la kwangu la
Wanaohusika kama ambavyo nimeshawakamata na kuwakamata na waangamiza sasa.
kama ambavyo nimeshakuwakamata na kuwafunga na waangamiza sasa. Angamiza kwa upanga wako sasa. Kata, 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 kata. Kata hao. Wanasimamia eneo hao. Kata hao. Hao, hao, hao. Wakuu wa anga, wakuu wa anga hili, wafalme, wakuu wa ufalme wa anga hili, wakuu wa ufalme wa anga hili, waangamize kwa damu ya Yesu Kristo. Angamiza kwa jina la Yesu Kristo. Angamiza kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Angamiza kwa neno la Kristo. Angamiza kwa jina la Yesu Kristo. Angamiza kwa damu ya Yesu Kristo. Angamiza katika jina la Yesu Kristo. Angamiza kwa damu ya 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 Yesu Kristo. Na wakatilia mbali kwa jina la Yesu Kristo.
Katilia mbali
Kwa jina la Yesu Kristo Nazareti.
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Asante Roho Mtakatifu.
Asante Roho Mtakatifu.
Asante Mungu Baba.
Asante Mungu Baba.
Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Kwa hakika nimetua mizigo.
Kwa hakika nimetoa mizigo.
Kila yaliyokuwa yakinilemea
Kila yaliyokuwa yamenilemea nimeyatua.
nimeyatua. Kila nira mbele yangu imekatika.
Kila nira mbele yangu imekatika.
Kila nira maishani mwangu imekatika.
Kila nira maishani mwangu imekatika.
Mfumo wote sawa sawa na uumbaji wa Mungu umerejea maishani mwangu.
Mfumo wote sawa na uumbaji wa Mungu Umerejea maishani mwangu.
Umerejea maishani mwangu.
Umerejea maishani Kwenye mwili wangu.
Kwenye mwili wangu, kwenye nafsi yangu, kwenye roho yangu, katika jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu Kristo, na kwa nguvu za Roho Mtakatifu, na kwa neno la Kristo.
Kwenye nafsi yangu. Kwenye roho yangu. Katika jina la
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Asante Roho Mtakatifu. Asante Mungu Baba.
Asante Baba.
Nimevaa mamlaka niliyorejeshewa upya. Nimetwaa, nimefunikwa na nguvu na utukufu wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Asante Roho Mtakatifu. Asante Mungu Baba.
Asante Mungu Baba.
Hatimaye ninazidi kuwa hodari katika Bwana Yesu Kristo na katika uweza wa nguvu zake.
Hatimaye nazidi kuwa hodari katika Bwana Yesu Kristo na katika uweza wa nguvu zake.
Ninavaa, ninatwaa silaha zote za Mungu ili kuweza kushindana,
Ninavaa, ninatwaa silaha zote za Mungu ili kuweza kushindana, ili kuweza kuzipinga hila zote za yule mwovu Shetani, kwa sababu kushindana kwangu mimi si juu ya damu, ni dhidi ya falme ya wenye mamlaka ya wakuu wa giza hili, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
ili kuweza kuzipinga hila zote za yule mwovu Shetani, kwa sababu kushindana kwangu mimi si juu ya damu, si ya falme ya wenye mamlaka ya wakuu wa giza hili, ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo ninatwaa na kuvaa silaha zote za Mungu ili kuweza kushindana siku ya uovu, siku ya majaribu itakapokuja, na nikiisha kushinda nasimama imara.
Kwa sababu hiyo ninatwaa na kuvaa silaha zote za Mungu ili kuweza kushindana siku ya uovu, siku ya majaribu itakapokuja, na nikisha kushinda nasimama imara.
Basi nasimama imara hali nimejifunga kweli kiunoni mwangu na kuvaa diria ya haki kifuani mwangu na kujifungia miguu yangu utayari ni upatao kwa ajili ya amani.
Basi nasimama imara, hali nimejifunga kweli kiunoni mwangu na kuvaa diria ya haki kifuani mwangu na kujifungia miguu yangu utayari ni upatao kwa ajili ya amani.
Tena natoa chepeo ya wokovu navaa kichwani mwangu, kwa mkono wa kushoto nabeba ngao ya imani, kwa mkono wa kulia nabeba upanga wa Roho ambao neno la Kristo.
Tena natoa chepeo ya wokovu navaa kichwani mwangu, kwa mkono wa kushoto mkono wa kulia nabeba upanga ambao neno la Kristo.
Sadaka niliyonayo naichanganya na damu ya Yesu Kristo.
Sadaka niliyonayo naichanganya na damu ya Yesu Kristo.
Sadaka hii ni ya agano langu, agano la kurejeshewa miliki,
Sadaka hii ni agano langu, agano la kurejeshewa milki, mamlaka, nguvu, utukufu, agano la kurejeshewa utawala, ukuu katika jina la Yesu Kristo.
mamlaka, nguvu, utukufu, agano la kurejeshewa utawala, ukuu, katika jina la Yesu Kristo. Agano la kurejeshwa kwenye position Mungu aliyokuwa ameniweka kupitia Yesu Kristo, yaani kwenye mkono wa kuume wa Mungu,
Agano la kurejeshwa kwenye position Mungu aliyokuwa ameniweka kupitia Yesu Kristo, yaani kwenye mkono wa kuume wa Mwenyezi Kama Waefeso inavyosema, tumeketishwa juu sana kuliko falme, mamlaka, usultani
Kama Waefeso inavyosema, tumeketishwa juu sana kuliko falme, mamlaka, usultani na kila kilicho hai na kila kisicho na uhai kiko chini yangu katika jina la Yesu Kristo.
na kila kilicho hai na kila kisicho na uhai kiko chini yangu, katika jina la Yesu.
Na kwa sababu hiyo naamuru navyo vinafanyika, natamka navyo vinatendeka katika jina la Yesu Kristo.
Na kwa sababu hiyo naamuru, navyo vinafanyika, natamka, navyo vinatendeka, jina la Yesu.
Naamuru sasa kile kilichokuwa haja ya moyo wangu
Naamuru sasa kile kilichokuwa haja ya mwili wangu kwa muda mrefu sana
kwa muda mrefu sana kitokee sasa hivi kwa jina la Yesu Kristo.
sasa hivi, jina la Yesu napokea, kimetokea katika jina
Napokea, kimetokea katika jina la Yesu Kristo. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo kimekuwa Neema
la Yesu Kristo, katika jina la Yesu kimekuwa. Ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa Amen.
sasa na hata milele. Njoo utoe sadaka yako, wahi nyumbani. Kesho ibada yetu kuanzia saa 8 mchana tunapomalizia siku ya 7 ya maombi. Kwa hiyo kila mmoja asikose. Amen. Saa 8 mchana kesho tarehe 7, saa 8 mchana kesho tarehe 7, saa 8 mchana.
Ametenda maajabu nami siwezi kuwe Bwana Yesu, siwezi kueleza.
Watoto wote ambao ni wanafunzi wasogea hapo mbele.
Siwezi Ametenda maajabu nami siwezi kueleza.
Kama mtoto wako hayupo, simama kwa niaba yake. Kama mtoto wako hayupo, simama kwa niaba yake.
Ametenda maajabu siku ya leo, tenda maajabu.
Watoto wote wa shule kuanzia kindergarten, primary, sekondari, chuo kikuu, sogea hapo mbele.
Haleluya, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Haleluya, ametenda maajabu siku ya leo, tenda maajabu.
Ametenda maajabu nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza.
Haleluya,
Ametenda maajabu katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Hebu sema katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Roho Mtakatifu, tunapeleka utukufu wako kila mahali ninaposoma, kila shule ninayosoma, anayosoma mtoto wangu, napeleka utukufu wa Mungu, napeleka damu ya Yesu Kristo kwenye anga la ile shule, ardhi ya ile shule, maji kwenye ile shule, mimea kwenye ile shule, wanadamu, wadudu, ndege, wanyama, vitu visivyo na uhai, na vichanganya na damu ya Yesu Kristo.
Roho Mtakatifu, tunapeleka utukufu wako kila mahali ninaposoma, kila shule ninayosoma, anayosoma mtoto wangu, napeleka utukufu wa Mungu, napeleka damu ya Yesu Kristo kwenye anga ya ile shule, ardhi ya hiyo shule, maji kwenye ile shule, mimea kwenye ile shule, wanadamu, wadudu, ndege, wanyama, vitu visivyo na uhai, na vichanganya na damu ya Yesu Kristo.
Vyakula vyote vitakavyoliwa kuanzia wanapoanza shule, walio boarding na walio day,
Vyakula vyote vitakavyoliwa kuanzia wanapoanza shule, na walio boarding na walio day, napeleka damu ya Yesu Kristo kwenye vyakula, kwenye vinywaji, maeneo yote ya vyoo, madarasa, library,
napeleka damu ya Yesu Kristo kwenye vyakula, kwenye vinywaji, maeneo yote ya vyoo, madarasa, library, maeneo yote ya ofisi za walimu,
maeneo yote ya ofisi za walimu, kwenye stores, kwenye ofisi,
kwenye stores, kwenye ofisi, napeleka damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, assembly point, napeleka damu ya Yesu Kristo, prep, napeleka damu ya Yesu Kristo, dormitory, bwenini, napeleka damu ya Yesu Kristo, hosteli, napeleka damu ya Yesu Kristo, kila kinywaji, kila chakula, kila kalamu, kila daftari, chochote kitakachokwenda
damu ya Yesu Kristo, peleka damu ya Yesu Kristo, peleka damu ya Yesu Kristo, dormitory, bwenini, peleka damu ya Yesu Kristo, hosteli, peleka damu ya Yesu Kristo, kila kinywaji, kila chakula, kila kalamu, kila daftari,
Nakibadilisha kiwe utukufu wa Mungu.
Nakibadilisha kiwe utukufu wa Mungu.
Hatimaye sitakuwa mkia tena, bali nitakuwa kichwa.
Hatimaye sitakuwa mkia tena, bali nitakuwa kichwa.
Kamwe sitakuwa nyuma, nitakuwa mbele mara zote.
Kamwe sitakuwa nyuma, nitakuwa mbele Mara zote.
Nitakuwa juu na sio chini, nitakuwa mbele na sio nyuma, nitakuwa wa kwanza na sio wa mwisho,
Nitakuwa juu na sio chini, nitakuwa mbele na sio nyuma, nitakuwa wa kwanza na sio wa mwisho.
Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu.
Nitafaulu na wala sitafeli, Hata pale ambapo utashi wa akili yangu ulikuwa ni mzito, ulikuwa slow, leo naamuru kwa jina la Yesu Kristo
Nitafaulu na wala sitafeli. Hata pale ambapo utashi wa akili yangu ulikuwa ni mzito, ulikuwa slow, leo Kristo
uwe mwepesi, uwe kwa kasi, katika jina la Yesu Kristo. Nifikirie kwa kasi, nijibu kwa kasi, nikumbuke kwa kasi, na kila ninachofundishwa niwe mwepesi kukishika katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu, sitaibisha wazazi wangu, sitaibisha Mungu, sitamwaibisha Mungu ninayemwabudu, anayeabudiwa na wazazi wangu. Sitawaibisha wazazi wangu wala ndugu zangu, bali nitamwaibisha shetani
Bali nitamwaibisha shetani
na watendakazi wake katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Tumejifunika kwa damu ya Yesu Kristo
Tumejifunika kwa damu ya Yesu Kristo ili ya kwamba ajenti yoyote wa shetani shuleni kwetu, shuleni kwa watoto wangu, namnyamazisha,
ili ya kwamba ajenti yoyote wa shetani shuleni kwetu, shuleni kwa watoto wangu, na mnyamazisha, atulie kama jiwe la mtoni,
atulie kama jiwe la mtoni,
atulie kama maji ya kwenye chungu,
atulie kama maji ya kwenye chungu, maji ya mtungini, Katika jina la Yesu.
maji ya mtungini, katika jina la Yesu Kristo. Na kamwe asiinuke wala asitende chochote mwaka huu mzima. Asante Bwana Yesu, ninamiliki, ninatawala, nina mamlaka, nina utawala, nina nguvu. Mimi ni mshindi na zaidi ya washindi katika Yesu Kristo.
Katika Yesu Kristo.
Amen. Bwana Yesu. Nendeni kwa amani sasa. Imekuwa. Nenda kwa amani, utuletee division 1. Amen.
Amen.
Utuletee division 1. Wewe mzazi uliyekuwa hapa, ukifika nyumbani mshike mtoto wako mkono. Kumwambia kwamba nakupa kile ambacho nimepokea, maana ukuwepo kule. Amen. Unampa mkono tu. Nampa mkono. Nampa mkono tu. Amen. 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 Waini nyumbani sasa.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaamuru chochote ambacho kimepandwa kwa watoto wao na kivua sasa hivi kwa damu ya Yesu Kristo, na kivua sasa hivi kwa jina la Yesu Kristo, na kivua sasa hivi kwa nguvu za Roho Mtakatifu, na kivua sasa hivi kwa neno la Kristo, na kivua sasa kwa jina la Yesu Kristo.
Achia kwa damu ya Yesu Kristo.
Achia kwa damu ya Yesu Kristo, achia kwa damu ya Yesu Kristo.
Achia kwa damu ya Yesu Kristo. Ile kusudi la Mungu na kijana wangu wa daktari
Lile kusudi la Mungu la kijana wangu ya daktari halitazuiwa, litatimia kwa utukufu wa jina la Yesu.
halitazuiwa, litatimia kwa utukufu wa jina la Yesu.
Amen.
Namzingira kwa damu ya Yesu Kristo. Naweka ulinzi mkamilifu. Hakuna chochote kitakachokwenda kumvamia, hakuna chochote kitakachokwenda kumrudisha nyuma wala kuharibu maisha yake. Namfunika na kumzingira kwa damu ya Yesu Kristo kwenye kila eneo la maisha yake. Roho Mtakatifu, ile Isaya 54:15-17, ile Isaya 45:1-3 na iwe pamoja naye katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Na wewe mwenyewe unamleta gani wakati na wewe bomu?
Ngoja nipange haraka haraka hapo. Maana naenda kupokea mtu stendi sasa hivi. Ndio ameshashuka na basi. Kwa hiyo jipangeni hapa, tukimaliza kuweka mikono nikimbie stendi mara moja. Hata hapo nyuma hapo. Hata hapo nyuma yake.
Simama vizuri.
Pole. Kiuno kinauma. Mgongo. Pole.
Fumba macho.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, nabomoa kila aina ya ufalme wa giza ambao umeweka roho ya hasira, uchungu, kisasi, malipizi katika jina la Yesu Kristo. Navua hiyo roho kwa damu ya Yesu Kristo. Kijana huyu Mungu umemkusudia Bwana kwenye mwisho wake na hatima yake awe mtu mkuu. Ninatamka sasa katika jina la Yesu Kristo, ule ukuu ulioandaa kwa ajili ya maisha yake ukatimie sasa katika jina la Yesu Kristo, ukatimie sasa kwa damu ya Yesu Kristo, ukatimie sasa kwa nguvu za Roho Mtakatifu, ukatimie sasa kwa neno la Kristo. Chochote ambacho shetani amekusudia juu ya maisha yake tunakivua, tunakipangua, tunakifuta kwa damu ya Yesu Kristo, hatukiahirishi, tunakifuta kwa damu ya Yesu Kristo. Mwaka huu amefunikwa na damu ya Yesu Kristo. Mwaka huu amefunikwa na utukufu wa Mungu. Mapenzi ya Mungu yatadhihirika kwenye maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Amen. Unaitwa nani? Nani? Yule kwa Baba sawa. Wewe sawa. Na wewe jitahidi kubadilisha tabia, sawa? Amen. Tuko pamoja. Amen. Mungu akubariki sana. Amina. Katika jina la Yesu Kristo ninaamuru ya kwamba kila ufalme kwenye hili tumbo, kwenye viungo vya uzazi, ufalme, mamlaka, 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 wakuu wa giza hili, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, ng'oka!
Katika jina la Yesu Kristo naamuru ya kwamba kila ufalme kwenye hili tumbo, kwenye viungo za uzazi, ufalme, mamlaka, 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 wakuu wa giza hili, jeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, ng'oka,
Ng'oka!
ng'oka,
Ng'oka!
ng'oka
Yes. Wengine wamekaa hapo kwenye kiuno upande wa kushoto. Katika jina la Yesu Kristo ninawavua kwa damu ya Yesu Kristo.
kwenye kiuno, katika jina la Yesu Kristo. Ninawavua katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo. Teketea kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti.
Teketea kwa damu ya Yesu Kristo.
Teketea kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti.
Teketea kwa damu ya Yesu Kristo.
Teketea kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti.
Teketea kwa damu ya Yesu Kristo.
Teketea kwa damu ya Yesu Kristo.
Teketea kwa damu ya Yesu Kristo.
Asante Bwana Yesu. Amen. Ninatamka sasa ninyi mnaovamia mabinti, mnaovamia matumbo ya mabinti, mnaovamia migongo, kiuno kwa binti huyu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu ninawavua katika jina la Yesu Kristo. Ninawavua kwa damu ya Yesu Kristo.
Vua, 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 ng'oka
Ninawavua kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Ninawavua kwa neno la Kristo. Ng'oka! Katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante Bwana Yesu. Asante Roho Mtakatifu.
Asante Roho Mtakatifu.
Asante Mungu Baba.
Asante Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Na kwa damu ya Yesu Kristo.
Na kwa damu ya Yesu Kristo.
Na kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Na kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Na kwa neno la Kristo.
Na kwa neno la Kristo.
Naamuru sasa.
Naamuru sasa kila kilichokuwa kimeshikilia hatima ya binti huyu, Teketea!
Kila kilichokuwa kimeshikilia hatima ya binti huyu, teketea! Tunamtoa kule kaburini, walikomzika
Tunamtoa kule kaburini walikomzika
na babake, walikomzika
na baba yake walikomzika
na babu yake, na bibi yake, walikomzika.
na babu yake na bibi yake walikomzika.
Yes. Ndio huyo anatoka.
Anatoka.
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 Na elimu yake inatoka.
Na elimu yake inatoka.
Inatoka elimu yake.
Inatoka elimu yake.
Elimu yake inatoka.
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 Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Moto mwili mzima.
Moto mwili mzima.
Moto mwili mzima.
Moto mwili mzima.
Mara ya tatu. Moto mwili mzima.
Moto mwili mzima.
Ndio huyo anaachiliwa katika jina la Yesu Kristo.
Anaachiliwa katika jina la Yesu Kristo.
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Asante Roho Mtakatifu.
Asante Roho Mtakatifu.
Asante Bwana Yesu.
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 Na ufahamu wake na nafsi yake na kumbukumbu zake na akili zake.
Na ufahamu wake na nafsi yake na kumbukumbu zake na akili zake.
Come back in Jesus' mighty name.
Come back
Amen. Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Asante Roho Mtakatifu.
Asante Roho Mtakatifu.
Asante Yesu Kristo.
Asante Yesu Kristo.
Asante Mungu Baba.
Asante Mungu Baba.
Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Asante Roho Mtakatifu.
Asante Roho Mtakatifu.
Asante Yesu Kristo.
Asante Yesu Kristo.
Asante Mungu Baba.
Asante Mungu Baba.
Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Asante Roho Mtakatifu.
Asante Roho Mtakatifu.
Asante Yesu Kristo.
Asante Yesu Kristo.
Asante Mungu Baba.
Asante Mungu Baba.
Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Kila ambacho kimekaa kiunoni kwa binti huyu,
Kila ambacho kimekaa kiunoni kwa binti huyu,
nyoka,
nyoka,
kumbe ni vipepo, mfano wa nyoka kwenye eneo la kushoto la kiuno, naamuru sasa,
kumbe ni vipepo, mfano wa nyoka kwenye eneo la kushoto la kiuno. Naamuru sasa, ng'oka, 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 kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa neno la Kristo.
ng'oka, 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 kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa neno la Kristo. Asante Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Asante Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Tuna umekuja na nani? Amani.
Mama yuko wapi?
Uko na nani? Eh? Ah, unatafuta nini? Nani? Katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo,
Katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo,
ninaamuru sasa kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kila kilichoshikilia kiuno, moto mwili mzima.
ninaamuru sasa kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kila kilichoshikilia kiuno, moto mwili mzima,
Yes, ile pepo limeshaanza kuachia.
limeanza kuachia, linaachia, linaachia moto mwili mzima kwa damu ya Yesu Kristo.
Ndio hilo linaachia. Yes, linaachia. Moto mwili mzima kwa damu ya Yesu Kristo. Hilo. Hilo.
Hilo
Moto mwili mzima kwa damu ya Yesu Kristo.
moto mwili mzima,
Yes. Moto mwili mzima kwa damu ya Yesu Kristo.
moto mwili mzima kwa damu ya Yesu Kristo.
Moto mwili mzima.
Moto mwili mzima, moto mwili, moto mwili, moto, moto, teketea.
Moto mwili mzima. Moto mwili mzima. Moto mwili mzima. Moto mwili mzima. Teketea.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Yes. Inaachia kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa neno la Kristo.
Inaachia kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa neno la Kristo.
Achia sasa nafsi, achia ufahamu, akili, achia, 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 achia kwa jina la Yesu Kristo.
Achia nafsi, achia ufahamu, akili, achia, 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 kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Weka mkono wako katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo tunang'oa na kuvua kila kilichokuwa kimewekwa kama mti mkavu kiunoni, sehemu ya mgongo, katika jina la Yesu Kristo naing'oa na kuitumbukiza kwenye moto wa damu ya Yesu Kristo.
Tunang'oa na kuvua kila kilichokuwa kimewekwa kama mti mkavu kiunoni, sehemu ya mgongo, katika jina la Yesu Kristo naing'oa na kuitumbukiza kwenye moto wa damu ya Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Una hadithi nyingi kweli kweli, yaani una hadithi nyingi, unajua hadithi eh? Hata Mungu akikuponya unakuwa na hadithi tu yani. Wewe huumwi kichwa wala kiuno, umeshapona. Sema huku kichwani umeclaim kwamba unaumwa kichwa. Unamesikia nilichosema? Eh? Huumwi kichwa wala tumbo wala kiuno wala chochote, ila umeclaim kwamba kwa sababu umeumwa muda mrefu, umeclaim kwamba unaumwa. Kuanzia sasa anza kuiambia akili yako kwamba siumwi.
Mimi si mgonjwa.
Ndio umesema? Sema wewe nafsi yangu sikiliza, na uambie mwili ya kwamba mimi siumwi tena, mimi sio mgonjwa tena, nimeshapona, ni mzima katika jina la Yesu Kristo. Amen. Katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo ninatakasa, ninakomboa, ninaponya.
Katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo ninatakasa, ninakomboa, ninaponya.
Chumvi hii naibadilisha kuwa damu ya Yesu Kristo, naibadilisha kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo, nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya neno la Kristo.
Chumvi hii naibadilisha kwa damu ya Yesu Kristo, naibadilisha kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo, nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya neno la Kristo.
Ikakatekate.
Ikakatekate.
Kamba zote.
Kamba zote.
Ikakatekate.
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 Kila aina ya minyororo.
Kila aina ya minyororo Ya nira.
Na nira. Na vifungo.
Na vifungo.
Vilivyoshikilia.
Vilivyoshikilia Maisha ya mama huyu.
Maisha ya mama huyu. Katika jina la Yesu Amen.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mungu akubariki sana.
Yesu Kristo.
Tunavunja ile roho iliyoandamana
Tunavunja ile roho iliyoandamana na kompyuta hii katika jina la Yesu Kristo.
na kompyuta hii katika jina la Yesu Naibadilisha kuanzia leo.
Naibadilisha Kuanzia leo.
Haitatumika tena kwa uovu.
Haitatumika tena kwa uovu Kamwe katika jina la Yesu Kristo.
Kamwe.
Nazungusha damu ya Yesu Kristo.
Natakasa,
Natakasa, naponya na kuikomboa.
Ikawe ni moto.
Ikawe ni moto Kule inakorudi.
Kule inakorudi. Yule atakayeshika.
Yule atakayeshika.
Moto wa Roho ushuke kuanzia kwenye nywele, utosini, mpaka kwenye nyayo, miguu yake, Ili roho ya uzinzi imwachie katika
Moto wa Roho Mtakatifu ushuke kuanzia kwenye nywele, utosini mpaka kwenye nyayo, miguu yake, ile roho ya uzinzi imwachie katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Mungu akubariki. Ngoja tuende mama. Amen.